Kaka, niko salama kabisa.
How are you? Jana mkachapwa, jana hujaweka status.
Achana na mimi bro, tuongelee imetuleta hapa.
Eh? Guys, when I just want to say something.
Ni nini? Kuna kitu kaa hiyo. There is nothing that you are going to say.
Tuchangieni solo bundles. Tuchangieni solo bundles, jana hajaweka status. Every time Arsenal wana win, jamaa anawekanga status kama sita. Jana alikuwa ameweka ndege mkuki. Hata for the first time nikaona Instagram yake iko sleep mode. Sleep mode saa 10. 4 p.m. How are you? Don't worry, lakini ligi mtabeba bro. Sijali. I know you're looking forward to it. Umepostpone mpaka harusi yako mpaka mbebe ligi.
Eh? Sawa.
Anyway,
Enjoy, enjoy, enjoy our misfortune for now. Continue.
Nah. I'm good.
Anyway, hata mimi niko salama. Now, there's a story I've been meaning to ask you ka uliwahi ona. Dem fulani aliandika that she had to resign from her job.
I saw it. I saw it. I think I have seen it.
And yeah, and the reason she had to resign is because something happened na one of the bosses, eh?
What happened?
So walikuwa wanaenda, there was something that they were going as the company, like all of them walikuwa wana travel. I think ni hizi ma zingine unakutanga kampuni zimeenda sijui end of year party coast ama sijui team building, hizo vitu.
Na hakuna tunaogopa kama hiyo ni.
That's why I wanted us to talk about this thing. And when they went, si wanalala a few nights huko. So one of the, tuseme wameenda Naivasha.
Tuseme walienda Naivasha.
So one of the nanis, one of the people who are senior to her, bosi, one of the, a man, akamwambia wakiwa huko sasa, si wamefika saa wamesettle in nini nini, kila mtu amepewa room yake, umeshapewa kale kasupu ama kale kajuo kadogo hivi.
Bosi sasa. Washakunywa kale kasupu kadogo kale. Matawel boilo ushaguzaguza.
So watu wameanza, I think ilikuwa hizo uto tu activities tu after lunch. One of the guys wakiwa amesimama mahali next to her akamwambia, unajua kila mtu amepewa room yake na nini, but we don't have to use both of them, so you'll come to mine in the evening.
Sasa ni bosi ni anaambia udem.
Dem akacheka cheka najua it's a nice joke, the guy made a joke.
Are you star?
Dem akacheka na akaendelea na shughuli za the next day. Na jioni ikafika, watu wakakula supper nini nini, watu wakaenda kwa room zao.
Wakaingia kwenye room. Jamaa anangoja.
Jamaa anangoja.
Amekaa hivi na towel anafanya fanya mguu hivi.
The next day dem akaenda breakfast.
Ah, dema kwenda.
Dem akaenda breakfast the next day.
I am shocked in this country.
Akaenda breakfast the next day. Akakuta, so si wakati they are having breakfast na nini, huyu jamaa akakuja karibu naye akamuuliza, "I thought we had an agreement."
Jana rada.
Now context, this baby is newly married. She's not been, ni kaa one year hivi tangu amarry.
Mzee ako home.
So si ameacha hazi home. She's also not very old in this job. It's just been a few months tangu ajoin kampuni.
Alright. Kwa hivyo ni msichana msupu.
So ni mgeni.
Kifaa.
So she was like, "Aya, kwani this guy was serious about expecting me to go to his room?"
This guy is serious. Room 4 or 5.
Aya. That evening he made the same statement for, si basi leo yule.
Hello, come. Sawa, come.
Ai, dem anashindwa, umse hizi advances ana make, 'cause definitely aniambie tuende tuka go through financials za kampuni or anything.
Ni kwa room masaa mbaya.
Na hiyo time venye alianza kufikiria hii story ndiye akaanza kurealize nikaa kuna tu pairings fulani twenye msee wa department fulani, msee na mdemu wa department fulani anachekiwa amekuwa waki
Accountant ashanyakua mtu wa marketing.
Ai. Okay. Akaambiwa tena mara ya pili sasa hiyo usiku ya pili, leo usikose.
Leo usikose. Time is money.
Ako like, what does, like, this guy actually expects me watu wakienda rooms nitoke kwa room yangu niende kwa yake? So yeye alienda na akala.
So it means hii ni kitu bosi amezoea kufanya.
Exactly, like he just mentions that and the person who's it's been
So hizi ni zile kampuni unapatanga bosi ashaonja onja like 90% of the ladies there. Juu sasa hii, this is fresh meat, she's new. Aha.
Haya, so akatoka akaishia. Yeye akatoka akaenda kwake kwa room na akadozi. The next morning akarealize huyu mdosi hata amuongeleshi at all, like anything that has to do with her, any activity, like this guy is quiet.
Amejam.
So unajua hata hizo ma team building activities zenye mnafanyishangwa au mmehire kampuni fulani imekuja kuwaletea games nini nini, mnawekangwa sijui in groups nini nini, anywhere mahali ako like it calls for her and this guy to talk or communicate, he's not talking to her.
Jamaa shaanza kumvuruga. Wow.
Hey, dem akashindwa, hey, kwani hapa kunaendaje? But already she's starting to figure out this guy has been making advances to me and I'm not responding the way he wants, so he's starting to become hostile.
Ameanza kuwa mrude.
Haya, wakarudi Nairobi, wakarudi kazi,
Ah, team building imeisha.
team building imeisha, back to work.
Back to work. Msichana akaamka Monday moja akaoga.
Akaenda ofisi.
Akapiga pamba. Akaingia ofisi. Ehe.
Hey, vitu zimeflip kwa ofisi.
What do you mean kuflip?
She's being anapashwa, anaambiwa venye anafanya kazi mbaya, anaulizwa maswali anaambiwa anaambiwa venye anafanya kazi mbaya mbele ya department, time ya meetings anapashwa, anamulikwa.
Anakuwa harassed sasa. Oh, na huyu bosi sasa. Unajua alimnyima. Ah, aha. Anamulikwa.
Akaanza kufeel ai, hapana, hii imeanza kukua very hostile around here.
It's too much. Yeah.
And now this started becoming the norm. Like her life at the company just completely changed.
Just because she refused to. So she stood her ground.
Yes. So she stood her ground.
Oh, very nice.
So when she had come back from the team building, she had mentioned to her hubby, hey, time ya team building kuna hii na hii na hii ha? And they brushed it off. But now like a month, 2 months after the team building, this thing has now started becoming a thing.
Imeescalate sasa.
Imeescalate, imekuja into everyday work.
Yeah.
Hey, akaenda akakana akaenda akakana mzee akamwambia, cheki, huyu msee amekuwa sasa
Imekuwa sasa personal. This is too much now.
anani target directly na amekuwa akini harass around the office. Hakuna kitu yenye na do, like my work is just the same thing, the same way I used to do my work before is the same way I'm doing my work now, but suddenly being naambiwa sifanyi kazi yangu vizuri, nakimbizwa, naongeleshwa vibaya na
Naulizwa nilisoma, wewe ulisomea wapi wewe?
napashwa mbele ya department nini. Ai, hii story inanishangaza.
Workload pia ni workload ni mingi pia muongezewa.
Azi akamwambia, cheki, toka tu hiyo place, najua hii job ni job una like, but tutapata place ingine.
Yeah. Mahali imefika, hata nikikuangalia unarudi hapa na mood mbaya.
Si mahali imefika, we toka, umekasirika tu the whole time, so we toka, mi si mi niko sawa, nda control, tutafute kazi ingine, we uende.
Umekasirika the whole time. So, Nda control.
And that's what she did. She resigned, left the company, wakatafuta kazi ingine. I think akasaidika na life ika move on. So hiyo kitu, the reason I wanted us to talk about this was hizi team buildings, hizi corporate team buildings.
Ni anasa, mimi siogopi kusema ni za anasa, mingi zao ni za anasa.
Ai,
Mimi nimekuwa nikiona TikTok video zingine ati mjamaa anavaa balloon, ati dem anavaa balloon anafunga huku nyuma, ati msee mwanaume anakuja aipasue.
ai,
Sasa anakuja ati ai.
wacha hivyo. Mi sasa niliona ingine ya baluni inafungwa hapa mbele and then mwenye anakuja pia yeye anafaa kuipasua na mbele, so mnashikana hivi I'm like,
Hey. Mtu yako imagine, mtu yako ameenda kuvalishwa balloon huko.
why is it that ninis have become so sexualized?
Cause ni opportunity.
Nyinyi kampuni zenye zina organizingi hizo activities za team building, mbona mna sexualize activities zenye mnafanyisha watu?
Mbona hatuwezi cheza mpira?
Exactly. Mbona tusicheze futa? Mbona tusifanye charades? Mbona tusifanye outdoor?
Yeah.
'Cause we've been doing outdoor games for very many years.
Unaanza kuona
Team building games zile za sijui mnashikilia hivi bucket na miguu. You see?
Sasa acha nikwambie, umenikumbusha story fulani. Kuna rafiki yangu one day aliamka kakuwa FBI agent akadecide anataka kuinvestigate. The reason why alikuwa na investigate ni cause alikuwa ameanza kushuku anagongewa. Right? Na the worst thing unaweza fanya kwa hii maisha ni kukuwa investigator. Wachana nayo cause whatever you're looking for you will find it.
You'll find it.
Jamaa akapiga research yake, research yake, research yake polite. After amefanya research yake akakuja kurealize mtu ambaye ni bosi ya udem. So let me tell you, the funny thing is udem ana work kwa hizi events huwa zinaorganize these outdoor events.
Oh, hao wenye wanafanyisha watu hizo activities.
Dem yake anafanya hiyo kazi. Sasa kuna script mahali, kuna kitu aliona, kuna trend. Udem anapeleka ngo zile corporate events zenye zinapelekwa places poa poa, Malindi, Diani, Fairmont Nanyuki nini. Za Ruiru, huyu msichana aendangi. Za Ruiru nini, Thika, udem yuko kwa list. Sagana haendi. Malindi ndege ishu ana land. Jamaa sasa akabefriend mtu mwingine kwa hiyo kampuni, boys tu. Wewe unajua wanaume wanakuwa very funny. Wanaume ukishakuwa mabeste wao alafu mnapiga piga drinks mkishazoeana. Katika harakati ya sherehe jamaa ata sema ukweli.
Utaanza kufungua.
Na jamaa alimwambia ukweli, alimwambia, "Ah, what do you mean? Huyu ni mtu wako na sisi kampuni yetu tunajua ni mtu wa bosi. Buniche, dem ya bosi. So what do you mean wewe ndio main?" Ah, jamaa akaambiwa, bro, alishikwa ile. Unajua kuna kitu mbaya kushikwa hivi na mwanaume ile ya hivi kwa shoulder ile, basi. Ukishikwa hivyo wewe jua ni bad news. Akaambiwa mtu yako anageuza nguo mbaya sana, na akaulizwa, ama boy akamwambia, sasa cheki, hata wewe tumia akili. Sisi event za places zenye hazishiki Ruiru, wapi, Kimbo, Thika, Juja, si ndio si uenda.
Sisi ndio huenda.
Dem yako mbona Diani, Malindi, vitu kama hizo ni yeye uenda. Wana kwa ameenda date. So move on. Mtu wa shots. Leta Yega na usikuwepo tufunge hii kesi.
Eh, huyu.
Ulie kama unalia, kama unasikia vibaya, usikie vibaya ukiwa mlevi. So my conclusion is that some of these team buildings hakuna professionalism iko pale. Even somebody's babe is looking forward to hang out with somebody's other babe.
Exactly. Cause I know.
So mtu yako ako na mtu yake kwa ofisi. Right?
I don't understand why, like, how is this a culture that we have just embraced as a society?
Acha nikwambie kitu moja. Unaona mtu unaona daily. Okay? Let me remind you about primary school. The effect that class teachers had on our lives. Ilikuwa imefika mahali tunaona kama wazazi. Because huyu ni mtu wako kwa maisha yako daily, Monday to Friday, Monday to Friday, wengine wetu mpaka Saturday. Spending time with someone sana, especially huko kwa watu wa job, there are people who take it too far.
But that should not be an excuse for infidelity.
It is not an excuse. What I'm saying is people use that as a way of, let me tell you, it is cheap in this way. Infidelity cheap.
Because una spend 8 hours na huyu mtu na uspend any money.
Any chakula imelipia, na kampuni imelipia hoteli, imelipia drinks, imelipia food, imelipia grao ya mchezo, room yenye mtatumia mmelipiwa. Wewe kazi yako ni kukuwa msafi na vibe. You don't need like an Airbnb ama nini. Wewe unangoja, unaangalia tu kalenda. Land Cruiser ikikuja, John na Stacy wako huko backbench na Manyata. Wana cheers tu.
Ai, but hapana. I feel like kwanza those team building activities, they do a lot of damage because they start a lot of, cause mnaweza kuwa hata mko kwa department moja, hata mjai interact that much, and then muende mfanyishwe team building, and then suddenly vibes zimeanza kuvibe cause kuna venye mlifanyishwa some very weird sexual activity, mkaanza kuonana, aya, by the way.
Sasa
And that is just very disturbing me. Some of the videos I've seen on social media for team building activities, I'm just like, where did we get to the place where those are the activities that are being done? Mbona tusifanye activities normal?
Ayo, wewe sasa una expect wa Kenya naomba wafanye sherehe team building.
Me, like, I used to work in a company and we used to go for team buildings, and those activities, most they used to be normal.
Na kulikuwa na wasupa
Kulikuwa na everyone.
huku nini?
Easy.
Oh.
Very ujinga.
Unaweza kuwa unatuambia hapa team building unachukia na maybe
But those activities used to be normal, but naangalianga nashindwa kwani. And then is it that the company that contracts this company yenye inakuja kuwafanyisha activities ni wadosi wenu wakicontract wanasemanga these are the kind of activities we want, ama ni hiyo kampuni wao decide hizi ndio activities tutawafanyisha? 'Cause it's very
Mnajulianga huko.
But you see, if I've hired your company to come and do team building activities for my team, we have to discuss the kind of games you're going to come and make us play.
It is okay, you are going to discuss, but that is on paper. Kwa grao ikifika, watu washapiga madrink, watu wako high. Sawa. Watu washapiga vitu zao. Kim na yeye ashapiga bangi kwa kona, mwingine ashanusa unga. Stacy na yeye ashapiga akona ananyonya Osekwevo na straw. Huyu mwenye anafanyisha team building alienda rave, alisema iko Nakuru, ameingia club, ameingia asubuhi, ananuka empty, ananuka pombe, ni mle. There is only one thing activity mnaweza fanya ya mahanjam.
It doesn't make any sense. Mi sielewi. Like, if you work in a company that does those activities, hebu tell me, 'cause me sielewi how
Ama ni the staff wanawambianga hapana manzi. Sasa tuchezaje Scrabble?
wanasema tupewe games za watu wakubwa.
Wewe tufunge balloon tu enjoy. Alafu hapo ndo ule dem mwenye anakuanga. Alafu unajua siku hizi mademu wana mark watu eh. Dem amekuwa akikumaka na kuangalianga tu hivi kwa ofisi. Hiyo ndio siku ana unleash.
So sasa shida hata ni ati si ati ni boys amemark dem, ni ati kila mtu amemakiana.
Kila mtu amemakiana hapo ndio huyo dem mwenye amekumaka na huwa ana come up na game ya upuzi sana. Eh, anasema ah, sasa mimi solo haiwezi nishinda mbio. Mimi solo haiwezi nishinda mbio. Mnaambiwa haya, si tuko hapa tufanye. Eh, unakimbia unakimbia unamshinda, alafu akikuja anakuja anasema but anakuja anakuambia kwa masikio uliiba wewe. Wewe nikiwa ama nakwambia ni vile nimeshiba. Nikiwa njaa wewe. Hebu tupatane jioni uone nitakushinda. Na unapatana naye jioni unampata amepaka damu. Kidogo kidogo.
Ati twende unipige picha pale nje after supper.
Eh, na wewe nani? Wewe ndo unakuanga na iPhone kwa hiyo ofisi, wewe ndo photographer. Eh, shati yako ni kitambaa daily ukipanguza lens. Unashindanga hivi ukipanguza. Dem anakupigia anakuambia si kama nipige picha huko kwa rooftop kuna views. Unampata amepiga dress ingine slit, hata alirarua ameongezea. Inafika hapa kwa esophagus. Eh?
It's for me it's very disturbing to see, especially those videos, because and it's not like hatuongei hii story ati juu tuliona video moja.
Bro,
It's because we've been seeing so many of those videos, and me, I've constantly been wondering why.
acha nikwambie. One thing that nimekuja kurealize. Kama kuna the enemy of relationships, marriages, ni kitu inaitwa social media number one, na mahali nyinyi mnafanya kazi. Hizo ni ticking time bombs. Because let us be honest, wewe ni mwanaume. Kuna mwanaume pale hata amemarry. Ameenda ameingia hivi ofisi kumletwa intern. Right? Intern amenyooka nyoo. Intern ako na skincare routine. Okay? Akiingia kwa ofisi hivi huyu jamaa anasikia ah, voila, yenyewe mtoto sure, mtoto ako sawa. Huyu jamaa ni bosi. Unataka kuniambia hata organize team building Nanyuki 4 days? Na ana organize. Wewe na wewe una day 2 day na uko KU, hata sasa unamtext ukiwa kwa mess. Ukikula chapo beans. Dem ako kwa yani ako internship kampuni kubwa. Ashaambiwa tunaingia Mombasa na ndege. Ameiba na ndege zi. Hajawahi panda. Bosi anamwambia wewe usijali. Some of these events I'll make sure umeka room, the VIP room. Dem yako nani? Dem yako kwanza ni content creator, yeye anaona vile anaenda create content kwa hizo vitanda na hizo vioo. Usiku ne mete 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 mete.
No, it's
Ha, akirudi Nairobi, hakuna grip.
hey. Beacon ilisonga.
Biko limesonga. Bosi anatandika bila pressure. Kwanza hakuna kitu mbaya kama mtu anakugongea kama bila, yani akoshua ashikwi.
Jamaa anapiga.
Hata akishikwa hakuna kitu inaweza fanyika.
Hawezi shikwa juu number one, anajua wewe ndio umemaliza kampuni ndio una hustle.
Hakuna, I don't.
Fare yako yote ukikusanya mashilingi zote kwa nyumba, akiangai unafika Athi River. Mwisho. Huwezi pita hapo. How will you find him? How will you find him? Jamaa anakupigia mtu pole pole. Ushaona watu wanapiganga chapo ukiwa na time. Anaweza fanya hata fanya hivi, aende aweke music arudi. Yaani hana pressure, anaweka moja kwa moto, anapunguza moto, anaenda anaweka mix. Anaru hivyo ndio bosi anakupigia pole pole. Anajua hakuna hata mtu ana knock. Ameweka kale kakadi kabi. Kakangu aje? Do not disturb.
Ka do not disturb.
Ah, mete bro, mete blue band, mete.
Eh, ah, hapana.
Mtu yako gone.
It needs to stop, honestly.
Team building ziishe.
It's na si ati muache kuupload videos ati saa ndio tufikirie zimeacha.
Ah, tunajua ziishe.
Ni hizo activities ziache 'cause I make sense.
Team building watu waende Green Spot, wakule nyama waende home.
Waambiwe how to work together.
Hii mambo ya demu yako amelala hoteli zote tamu. Fairmont ameingia. Za Diani ameingia. Za Malindi ameingia. Wewe ile hoteli umeingia ni ya Banos. Na Al Capone.
Ah, bana, it needs something, it needs to stop, honestly.
Anyway, mtatuambia watu wetu wenye mnafanya hizi activities, mnaweza organize ingine ya Park and Vibez. Yetu itakuwa mchana 4 to 4:30 PM. 30 minutes home.
30 minutes.
Sawa, lunch mubebe.
Watu lunch kila mtu abebe akulie kwa gari yake. Mkimaliza tutoke to build team very 30 minutes.
Tupige picha. Tuimbe ile haya, twende home. Sawa.
Haya.
Cheers guys.